Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Naam, ni Dr. SHARiFU SHARiFU, Tiba Asili Tanzania. Basi leo nimependa niweze kuleta somo hili mbele yetu, na kama unavyoliona ni somo zuri. Sasa leo ninafundisha ni namna gani unaweza ukamtumia njiwa katika masuala ya tiba na katika dawa. Njiwa anatumika katika masuala mengi sana. Njiwa, mfano wa njiwa kama hii, unaweza ukatumia njiwa nyeupe au njiwa nyeusi au njiwa mwekundu kwa matumizi tofauti. Mfano kama karatasi ya namna hii, unaweza ukaandika jini la aina yoyote, kuagiza, kuachanisha mtu aliyekuchukulia mume wako, mfano yuko Marekani, mfano yuko Uingereza, mfano yuko Italia, yuko Ujerumani. Basi unachukua njiwa kama hii, unaandika na damu yake katika karatasi ya namna hiyo. Hii imeandikwa na damu. Ukishaandika vizuri ukamaliza hiyo karatasi, tayari umetengeneza kiumbe. Huyo kiumbe unakichukua vizuri kwa manuizi, unaandika majina yake chini, halafu unakichukua unapeleka sehemu au kwenye mto, unaenda unafukia hiyo karatasi kwa manuizi ya kuachanisha mtu, au kwa manuizi ya kugombanisha mtu, au kwa manuizi ya kumfanya yule aliye na mtu wako aache, au kwa manuizi ya kumteka akili alienda mbali mrudishe nyumbani. Unaweka kitu cha namna hiyo, unakipa siku na muda. Ndani ya hizo siku au muda huo, huyo mtu ataweza kurejea ndani ya siku 7 au siku ngapi, huyo mtu atapanga safari yake, na akicheleweshagi unaweza ukashangaa siku hiyo kinafanya kazi au siku nyingine. Au ni maajabu ya vitu njiwa. Njiwa huyu unaweza ukamchukulia muda wa saa 8, ukaandika talasimu ya kijini pia, ukamfungia vizuri saa 8 mchana, saa 7 mchana, ukaenda ukamwachia njia panda. Basi kiumbe ulichokituma kitaenda kufanya jambo ulilokituma kwa jambo lolote. Na kama unamtumia mtu jini, lazima ujue kwanza huyo mtu ana kinga au ana kinga ya namna gani. Maana unaweza ukatuma kitu, kama umetuma kwa shari kikakupiga wewe. Lazima kwanza ujue jambo la kwamba kuna wengine wana kinga za namna hiyo, unaweza ukatuma kikakurudishia wewe au kaenda kwa watoto wako. Hilo naomba ieleweke vizuri. Pia njiwa huyu damu yake ina siri nyingi. Damu yake inatumika kusafishia nyota, damu yake inatumika kuinua nyota, damu yake ina mambo mengi sana. Njiwa kuanzia kichwa chake hichi, moyo wake huu unaingia katika limbwata kubwa. Njiwa analeta ujumbe. Sasa jaribu uchukue kichwa chake hichi, andika kitu unachokitaka, kifungishe katika kitambaa cheupe, weka unakolalia mtoni. Utakachokiona utaniambia. Fanya hata siku 7 uweke mtoni, alafu utaona mambo utakayoanza kuonyeshwa hapo. Maana inapeleka ujumbe. Na njiwa huyu ana siri nyingi mtazamaji. Ana ujumbe mwingi sana. Na kama ninavyokueleza, moyo wake na kichwa chake ukikichukua vizuri, ukatusaga kikawa unga, tilia mtu katika chakula, tilia mtu watu wakupende, watakupenda, watu watakuheshimu, watu watapapatika kwako. Njiwa ni kiumbe kizuri, na kama unafuga ndege kama hawa, unakuwa unachukua dawa zako, unaoga vizuri, sawa. Dawa zingine unachukua mchele na unga unachanganya pamoja, warushie wanyama hao kwa manuizi unayotaka wewe, alafu utaona mambo yanavyofunguka. Hivi ni vitu vyenye siri nyingi, na leo nimekupa faida chache sana kuhusiana na njiwa. Siku nitakufundisha njiwa mweupe anafanya nini, mwekundu anafanya nini, mweusi anafanya nini. Hizi ni baadhi ya kazi anazozifanya kiumbe huyu. Ni maana ni kiumbe chenye maajabu makubwa sana. Sasa rizika na machache haya, inshallah kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basi ni elimu kubwa sana, unaweza ukanipigia katika namba zile, alama ya kujumlisha 255745382890 au 0675786142 8 au namba ile ya Safaricom alama ya kujumlisha 254745346999. Okay, like, share na comment inshallah. Subhanahu wa ta'ala abariki sana.